Aanze kufanya zoezi la kuangalia ila alipokuwa hawezi.
Dada ambaye alikuwa hawezi kuona, sasa hivi anaweza kuona mtu kabisa na akamtambua. Mtumishi wa Mungu anasema ni kitu cha kushangaza, kwa sababu hata hiyo ngazi hapa alikuwa haioni, lakini amepanda mwenyewe mpaka kule juu, na anasema alikuwa akimwona mtu anamuona kuanzia kifuani kurudi chini, lakini sasa hivi anamuona mtu kuanzia juu mpaka chini.
Ah. Hebu tuambie nini kimetokea? Unaniona vizuri?
Nimekuona.
Ulikuwa huwezi kuona nini?
Nilikuwa siwezi kumtambua mtu wala kumuona mtu yoyote, ila nilikuwa ninamuona mtu kuanzia hapa mpaka hapa, mavazi aliyovaa.
Sasa hivi
Sasa hivi namtambua mtu kwamba huyu ndio nakuona mtumishi wa Mungu, nakuona mtumishi wa Mungu.
unaweza kuniona hapa vizuri.
Nilikuja kanisani toka asubuhi, huko unatoa ibada pale, sijakuona na nilikuwa sijui kinachoendelea.
Ulikuwa unioni kabisa. Hata wakati unaomba hapo ulikuwa unioni.
Nilikuwa sikuoni, Mungu alikuwa nani, nilikuwa sikuoni.
Sasa hivi
Leo ninakuona mtumishi wa Mungu umesimama hapa mbele yangu, ninakuona. Umevaa viatu vyekundu, umevaa suruali, umevaa shati yenyewe nyekundu ya
nimevaa viatu. Ulikuwa uone hata viatu ulivyovaa vyekundu, anaelezea viatu vyekundu umevaa, shati.
ndio, nilikuwa sioni. Shati lenye rangi mbili, nyekundu na
Kweli ulikuwa uone kabisa wewe.
kweli. Mtumishi wa Mungu, jana nilikuja hapa, nilipokuja nilikuwa nikiingia kanisani nikaanguka pale, nikadondoka pale.
Naye mimi
Ulikuja naye wewe.
kabisa, ndio.
Ha? Makubwa. Haleluya. Kwa hiyo wewe unathibitisha kabisa alikuwa hakuoni wewe.
Ndio baba, ndio nyumbani kwake alikuwa haoni kabisa, mpaka nikampa udongo wa nani wa hapa, nikamwambia na wanao mpaka sijui tuje tuende.
Alikuwa haoni. Hebu muangalie huyu ni nani? Ni nani jirani yako? Ni jirani.
Huyu ni jirani yangu,
Kwa hiyo unamuona vizuri sasa hivi.
nilikuwa nikitembea naye, alipokuja nyumbani kwangu na kunitoa, aliponiambia kwamba twende maombi, leo ndio namtambua sura yake.
Leo ndio mara ya kwanza leo. Analia machozi. Miaka 4 haoni. Kaona ghafla. Yesu wa ajabu sana. Hebu tuangalie mtu mwingine. Hebu niangalizie mtu mwingine, unaona nini hapa? Unaona amevaa nini?
Kuna huyu kaka amesimama hapa amevaa suti na shati lake, ninamuona. Kuna dada huyu amesimama pembeni mwa huyu amevaa gauni refu na kata mikono. Kuna mtoto yuko pembeni ya dada. Naona watu wengi ambao nilikuwa siwaoni.
Ulikuwa uoni. Makubwa.
Nilikuwa siwaoni, ni muda mrefu sana ninateseka nikiwa ndani. Hata ndugu zangu.
Hebu anza upya. Wanaume hoye. Hoye. Haikuishi sauti ya sifa. Wanaume hoye. Miracle. Kuna miujiza. Mimi nimewaingilia kidogo. Dada huyo anasema miaka mingapi?
Miaka 4.
Leo ni mara ya kwanza.
Leo ni mara ya kwanza ninaona kwa wakati mwingine tena.
Sasa hebu simama hapa juu. Ukimwangalia vizuri, hata ngazi ile alikuwa haioni chochote. Ukimwangalia vizuri utaona jinsi macho yake yalivyo. Yaani huku katikati ni kama meupe, kile cheusi hakipo. Lakini cha ajabu, anasema alikuwa hawezi mtambua mtu amevaa nguo gani, yukoje. Hata watu ndio anaona sasa hivi, anaona watu. Eti ndio sasa hivi unaanza kuona watu tangu umeingia ibadani.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi ndio unaanza kuona huyu amevaaje, huyu amevaaje.
Ndio, ninajua huyu ni mtu wa kiume, huyu wa kike.
Ulikuwa huwezi kutambua huyu ni wa kiume.
Nilikuwa sitambui mtu wa kiume wala wa kike wala mtoto wala mtu mzima.
Ha.
Nilikuwa nikipita hata barabarani nikihangaika sana.
Ukiangalia pale hivi, hao waliokaa hapo ni watu gani?
Wale waliokaa pale
Ndio hapo.
ni mtu wa kike yule.
Huyu hapo wa kwanza, na yule mwingine
Wa kwanza. Yule wa pembeni yake sijamtambua vizuri.
huyu hapo.
Ndio, lakini huyu hapa nimemwona.
Huyu hapo umemuona.
Ndio. Na huyu aliyekuwa pembeni nimemwona.
Umeona. Ulikuwa huwezi kuona pale hivi.
Siwezi mtumishi, nilikuja jana kuandikisha hapa. Nilipokuja kuandikisha, wakati napanda hapa sikujua kama kuna kupanda na kushuka.
Kuna ngazi.
Nilianguka pale, kuna mama mmoja alikuwa amekaa hapo, akamwambia yule dada, mshike huyo dada mkono kama ana matatizo. Maana nilianguka chini.
Ngazi hizi ulikuwa uzioni, lakini sasa hivi unaziona.
Nilikuwa sizioni, nilikuwa nikitembea. Ninaziona, nina uwezo wa kutembea na kushuka na kwenda mbele.
Hapa pia unaona ngazi. Makubwa haya. Kwa hata mtu aliyekuwa amesimama mbele yako huwezi tambua ni mwanaume mwanamke.
Nilikuwa simjui kabisa.
Hebu mwanaume mmoja aje hapa tuone kama hatamtambua. Huyo hapa.
Namtambua, sio mpaka aje karibu.
Ana kijana ana haja kumleta karibu.
Kijana huyo amesimama, huyo anayekuja nimemwona. Hata na yule pembeni nimemwona.
Mambo ya ajabu sana. Wale kule unajua yule ni amevaaje?
Ndio, ndio. Kuna dada hapa, kuna baba hapo, nawaona. Lakini kipindi cha mwisho
Nilikuwa namsukuma, namuona huyu dada mbona kama anamsogelea mtumishi wa Mungu, yaani alikuwa anakuparamia hivi. Ndo haoni.
Haoni.
Ndio yule dada akanambia, wewe huyu haoni, ni kipofu.
Makubwa haya. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa zote na heshima kwa ajili ya kumponya dada huyu. Na hayo mateso hayatarudi tena. Huo upofu hautaonekana tena. Ataendelea kuwa mzima siku zote.
Amen.
Ataendelea kuona wazi wazi. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Aone wazi wazi. Yesu aliombea mtu mara ya kwanza na mara ya pili. Na mimi namuombea kwa mara ya pili. Aone vyote wazi wazi. Shika tumbo lake. Kwa Yesu Kristo. Au kila pepo aliyesababisha huo upofu hatamuona tena kuanzia leo. Nafungua macho yake aone wazi wazi. Akiamka hapo anaona kila kitu clear. Kwa jina la Yesu. Amen. Simama juu. Peni Yesu makofi jamani. Unajisikiaje kupona hali hii ya upofu muda mrefu namna hii? Unajisikiaje?
yaani najisikia vizuri kwa sababu nilishakaa ni muda mrefu nikakata tamaa. Ikanibidi nibaki tu niwepo, niko ndani, sielekei popote. Lakini namshukuru miaka 4,
Una miaka mingapi? Okay, miaka yako, umri wako kabisa ni umri gani?
mimi nina miaka 31.
Miaka 31.
Ndio.
Yaani kuanzia umri wa miaka hiyo 31 awe kipofu maisha yake inakuwaje? Ni umri wa kati, kijana dada ambaye angepaswa akae, lakini adui alianza kumshughulikia.
Yaani nimehangaika sana kwa kweli.
Amehangaika sana.
Hata sasa watu wamekaa, baadhi ya watu wamenionea huruma, walikuwa wanachanga michango nilipelekwe nini KCMC nikafanywa operation ya macho. Ila
Kuanzia leo hakuna operation tena. Roho Mtakatifu ameshafanya operation. Muujiza wa ajabu. Tembea sasa, shuka vizuri. Huyu anaona vizuri. Peni Yesu makofi. Peni Yesu makofi tena. Amen. Bwana wabariki sana. Naona kikao kikuwa kinaendelea, tumekatisha. Muujiza mwingine ukitokea hapa tunakatisha tena.